Mungu amefanya kwako mu 2025.
Just remember what God has done for you in 2026, 2025.
Ni wakati kwaya itakuwa iko naingia mu adoration ya ndani,
The time the choir is taking us in the deep worship, just keep remember what God has done for you.
wewe ukumbuke ile Mungu amefanya kwako. Wamama wanasema baba, tunafanya nini?
The women, they say that Baba will
Wewe ongea na moyo wako, jiingize ndani ya maombi.
say thank you. Just keep talking to your heart and then get into prayer.
Kucheza tutacheza, tukiingia 2025 le 1er janvier, aujourd'hui nous sommes le 31 décembre, qui nous a gardés.
If today you're going to
Tumeona mkono wako, tumekuona ukiagir kwa familia zetu, umekuwa fidèle, na sisi tunakuja kujiunga na wale wote wanaokuwa na kuabudu kwa sai, na sisi tunaleta maabudu zako zetu mbele zako. Ukubali sisi tulio hapa, utukubali kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Glory forever, amen. Say yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Yours the kingdom. Yeah, is the power.
Omba! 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 Kama jinsi hauyaomba, 4 minutes tu, kunabakia ni 3 minutes, kunabakia ni 3 minutes. Kama utapiga magoti upige, kama utalala chini.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
We are reading the book of Deuteronomy.
Deuteronomio, yes, 28 8 hadi 9.
Deuteronomy 28, 8 up to 9.
Yes, Biblia yangu inasema hivi: Bwana ataiamuru baraka juu yako katika ghala zako na mambo yote mkono wako itagusa. Ningekuwa ningesema amen.
If I was here, I could just give a nice amen.
Hii ni 2026.
This is 2026.
Naye atakubariki katika nchi akupayo. Ningekuwa ningesema amen ya furaha.
If I was here, I could say amen.
Takatifu kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Ndio maana nilisikia niambie kanisa Bwana.
Receive the word and I said, Lord,
Baraka juu yako 2026.
I your blessing in 2026.
Katika mambo yote mkono yako itagusa.
In everything that you're going to touch, they are blessed.
Sikia Bwana amesema imebarikiwa. Baraka zako ziko muinchi yenye Mungu alikupatia.
Your blessing there in the country that God has given you.
Na nchi yenye Mungu alikupatia ni Canada.
And the country that God has given you is Canada.
Baraka yako haitatoka mbali, iko karibu na wewe. Maana utanyosha tu mkono unaigusa.
Your blessing is not going far, it's just here.
Mu Canada ndio baraka yako iko.
Here. Canada, it's where your blessings are.
Si Bwana amekupatia Canada, useme amen jamani.
God has given you Canada. Can you give me a nice amen?
Ametupatia hii nchi.
He has given us this country.
Na hakikisha katika Roho Mtakatifu na moto hii nchi imebarikiwa.
I'm telling you that the whole this country is blessed and we are blessed also.
Na shie tutabarikiwa. Uwe miongoni mwa watakatifu ambao Mungu atahesabia utakatifu mu 2026.
Be among those people counted as saints in 2026.
Niko nasikia saa hii ndio baraka kabambi sana. Na ningekuwa wewe ningesema amina Bwana.
You be a nice amen.
Saa Mungu ataangalia watakatifu walioko duniani, akuone wewe.
The time God gonna look up to all the saints, He should also see you.
Nasema akuone wewe. Mimi nasema akuone wewe.
Say he should also see you.
Mungu anapoiangalia dunia inakuwa giza.
The time God is saying the world is very dark, but there is some little light for the saints.
Lakini kuna manuru kidogo kidogo ni ya watakatifu. Na saa Mungu ataangalia dunia aione nuru yako imeng'aa kwa sababu wewe ni mtakatifu.
The time God gonna see the world, see your light lighting up.
Ningependa hii baraka ikuwe yangu.
I could say that this blessing could be mine.
Na wewe uikamate katika jina la Yesu.
You also receive in the mighty name of Jesus Christ.
Mu 2026 ushike maagizo ya Mungu.
2026, you have to align with God.
Tembea katika njia za Mungu na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Walk with God. God
Damu ya Yesu ikufunike.
and the blood of God should cover you.
Akupe ushindi mbele ya maadui zako Na inasema kama mchungaji wako, Happy New Year.
Should also be with your And I resemble the pastor.
Happy New Year. Waseme kwa furaha, Happy New Year. Mungu wa mbinguni akubariki.
Lord of heaven to bless you.
Amen.
Amen.
Katika baraka hizi tukimaliza hii mwaka tutakuwa na ushuhuda kwamba umetenda mambo makubwa. Tunakuomba Baba tukishukuru katika jina la Yesu Kristo, na watoto ya Mungu waseme amen. Amen.